Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, laisa alghina an kathrati alarad walakinna alghina ghina nafsi. Akieleza utajiri, uwezo, hali nzuri ambayo kila mwanadamu angetamani awe nayo, lakini pengine mitazamo yetu ya huo utajiri na uwezo iko pahala ambapo si sahihi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufunza na kutuwekea wazi kwa kusema utajiri wa kweli kweli, utajiri wa hakika, sio ule utajiri wa kukusanya mali, lakini utajiri wa kweli kweli kabisa ni utajiri wa nafsi. Utajiri huu wa nafsi unaunganisha la mwanzo kabisa. Utajiri huu ni utajiri wa uhusiano wako mzuri kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhusiano wako ulio mzuri kati yako na Mwenyezi Mungu, kwa kuacha yaliyoharamishwa, kufanya yaliyoamrishwa. Kwenye kila unachofanya katika ulimwengu unakuwa na tahadhari, je, hiki kinamfurahisha Mungu au la? Uhusiano huu ndio utajiri mkubwa kabisa wa mwanzo kuliko kila kitu kwa mwanadamu. Leo wataalamu wanaeleza aina mbalimbali za utajiri ambazo kwa hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha kwamba utajiri uko aina kwa aina. Wanasema kuna spiritual wealth, ndio hii aliyoisema Mtume, ghina nafsi. Lakini kuna physical wealth, kwamba mwili wako mzima huna maradhi. Lakini wanasema kuna social wealth, ile hali ya wewe kuwa una marafiki, una ndugu jamaa ambao hao wote kwa pamoja wanatekeleza wajibu wao kisawasawa. Wanazuoni wakasema viwili hivi vikiungana, spiritual wealth na social wealth, vinamsaidia mwanadamu kuishi katika namna iliyo nzuri kabisa. Lakini suala hili la social wealth linalohusisha na marafiki, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia kwa kujua umuhimu na nafasi ya rafiki katika maisha ya mwanadamu, kwamba mwanadamu aliye sawasawa hawezi kuishi akawa hana marafiki. Lakini anakuwa na marafiki wa namna gani? Ndipo yeye akatufunza kwa kutuambia, almar'u ala dini khalilihi, mtu kawaida siku zote hubadilika tabia zake kwa mujibu wa rafiki aliye naye. Kwa msingi huo, falyanzur ahadukum man yukhalil, aangalie sana mmoja wenu nani anamchagua kuwa rafiki. Kama haitoshi, tunajifunza kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kupewa utume alikuwa anao marafiki. Angalia alikuwa na marafiki wa namna gani, ili na wewe ujipime, unachagua marafiki, na marafiki ulionao unadhani wanakusaidia katika kheri? Marafiki ulionao unadhani wanakusaidia katika maendeleo yako hapo ulimwenguni? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzoa tu kila anayejuana naye kuwa ni rafiki. Miongoni mwa marafiki zake kabla ya utume ni yule khalifa wa kwanza Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Angalia maisha ya Saidina Abu Bakar kabla ya utume, utaona mtume alikuwa akichagua marafiki.
Lakini Mwenyezi Mungu anatufunza kwenye kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, alipotupwa gerezani. Ni dhahiri gerezani kulikuwa na watu wengi, lakini alichagua marafiki, watu wa kuwa karibu naye, wawili wale, akawatafsiria ndoto. Wawili wale, mmoja akarudi kazini, akamtaja kule kuna mtu yuko gerezani kule hana kosa alilofanya. Wewe marafiki zako ni kina nani? Ukizingatia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi, mtu anafanana na rafiki yake. Basi naangalie mmoja wenu nani anamchagua kuwa rafiki, ili ule utajiri wa nafsi, ile spiritual wealth ukiwa nayo, ili ikae sawa sawa, inahitaji na wale unaokuwa nao kuwa marafiki zako wawe watu wa sawasawa, wakusaidie katika kheri, vinginevyo lile jambo litakuja kuharibika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na kufuata aliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalilan laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhulan. Sadaqa Allahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kuchagua marafiki, hicho kinachoitwa social wealth, utajiri huo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa muongozo kwa kusema, la tusahib illa mu'minan, usimfanye rafiki isipokuwa rafiki yako awe muumini. Kuna tofauti kubwa ya Muislamu na muumini. Muumini huyu kwa kuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu, na muumini huyu atakuwa ndio ndugu yako, hatosita kukwambia pale anapoona unakosea, atakuwa mkweli kwako. Kwa hivyo ukichagua rafiki muumini utakuwa huko kwenye mstari wa sawasawa. Ukijifunza kuchagua marafiki kwa kuangalia marafiki wa mtume kabla ya kupewa utume, hautokosea, kwa sababu nafasi ya rafiki kwenye maisha ya kila mmoja wetu ni kubwa sana. Unaweza kuwa mtu mwema sana, rafiki akakutoa huko akakuingiza pahala pasipofaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Suratul Furqan kisa cha marafiki wawili, mmoja akiitwa Ubayy bin Khalaf al-Jumahi na mwingine akiitwa Uqba. Wawili hawa walikuwa marafiki vipenzi. Mmoja akawa anakwenda, wote hawakuwa Waislamu, mmoja akawa anahudhuria kwenye mikutano ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamsikiliza Mtume akisoma Qur'ani, Anamsikiliza Mtume akieleza mambo ya Mwenyezi Mungu. Rafiki yake akasikia, akamwambia, nasikia unakwenda kule. Akasema ndiyo. Akamwambia, uso wangu na uso wako ni haramu kama hukuacha kwenda kule. Lakini kama hiyo haitoshi, tunaambiwa akamtaka katika kuhakikisha kweli haendi tena, akikutana na Mtume amtemee mate usoni. Bwana yule akamsikiliza rafiki yake, akafanya hayo. Mwenyezi Mungu anaieleza kwenye Qur'ani kwamba majuto atakayokuwa nayo siku ile ya Kiyama, kwamba huyu atasikitika aseme ya wailata, e maangamio yangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingemchagua yule bwana kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, kanipoteza mimi baada ya kuwa tayari nilishapata muongozo, yeye ndo kanipoteza, kanitoa kule. Tuangalie sana rafiki zako kina nani, wanakusaidia katika kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'ani kuhusu al-akhilla, anasema hawa marafiki hawa siku hiyo, ba'dhuhum li ba'dhin aduun, watakuwa wenyewe kwa wenyewe ni maadui siku ya Kiyama, illa almuttaqin, isipokuwa wale wenye kumcha Mungu. Wewe rafiki zako ni kina nani? Kinachowaunganisha wewe na rafiki zako kwenye urafiki wenu ni nini? Ni kheri au ni shari? Ni thawabu au ni dhambi? Almaru ala dini khalili, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama ilivyokuwa utajiri wa mwanzo kabisa ni utajiri wa roho, wa nafsi, anaueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, unaofuatia kuimarisha utajiri huu ni utajiri wako huu wa marafiki. Chagua marafiki wanaokusaidia katika kheri, chagua marafiki wanaokuongoza katika kheri. Usiende ukakusanya tu ukaangukia kwenye majuto haya anayoyaeleza Mwenyezi Mungu ya bwana huyu. Anafika kusema laiti nisingemchagua fulani kuwa rafiki yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.